Nyuso za Watanzania zazidi kuwa tabasamu baada ya dawa nzuri kabisa moja tu ambayo inabeba magonjwa mengi sana, yani kuanzia 20 na kuendelea, yote inatibu. Jambo limekuwa ni gumzo sana hapa kwetu Tanzania katika dawa ambayo imezinduliwa na imethibitishwa katika viwango bora kabisa vya TBS. Yani hii jambo limekuwa vizuri kabisa. Hapa nazungumzia Far for Life.
Nimefurahi sana kuwa hapa Baba Askofu, ndio mara yangu ya kwanza, japokuwa Kibaha naifahamu, lakini kwenye kanisa hili mara yangu ya kwanza. Na mimi nataka nionyeshe bidhaa zangu ambazo zinaweza kuwasaidia waumini au watumishi wa Mungu kiafya na kibiashara. Kwa hiyo kwa kifupi sana, kama alivyonitambulisha ni kwamba kwa majina naitwa Adostini Mapunda.
Mimi umenielezea shida mtoto wako anasumbuliwa na gesi, ana asidi nyingi, yani asidi imekuwa nyingi mwilini. Sasa nikamwambia kuna bidhaa natumia, akimaliza ndio itabidi nimchukulie hizi nisimchanganye. Lakini yeye alipolisikiliza ile tatizo aliamini kitu chake kitamsaidia mtoto wangu. Kwa hiyo alinipigia simu siku ya pili yake, nikaenda pale Ubungo Plaza akanipatia hizi chupa tatu free of charge. Baadaye naondoka akaniambia, dadangu, kwani vipi nyumbani? Nikamwambia kuhusu mambo ya mwenzangu. Nikamwambia kaka, mimi si niko mwenyewe. Akaniambia bwana, kachukua basi hata karembeshe uzuri wako. Akanipa na hiyo ya kike.
Kabisa ambayo anafanya vizuri hapa kwetu Tanzania, nikizungumzia kama product hapa ni Far for Life, ndio habari ya mjini.
Live.
Mambo yamekuwa mazuri sana, lakini wakati huo pia niseme tu kwamba moja ya tukio kubwa ambalo tumekutana nayo kwa siku ya leo bwana ni kukutana nao hawa bwana BMTV Live. Huwa tunaangalia as a way vile ambavyo watu wanakitaja kile kitu wanakitaja sana, alafu sisi tunafuatilia, lakini leo tumetaka tujue. Leo tuko na mheshimiwa. Habari za leo?
Mimi si jambo kabisa, nakushukuru sana ndugu mtangazaji kukutana na wewe.
Ndio. Kwema kabisa. Kwanza kabisa niseme mimi nimefurahi sana kukutana na nyinyi Far for Life, habari ya mjini ambayo inakuja kwa kasi sana.
Live.
Lakini pia leo nataka watazamaji ambao wanatazama BMTV Live.
Shalom. Basi kwa majina naitwa Ladislaus kama mkurugenzi alivyonitambulisha, na mimi niseme tu ni baba wa mke mmoja na watoto watatu. Basi niungane na Baba Askofu ni wapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ya utumishi magerezani. Ni wito mzuri na Mungu anataka tufanye hivyo. Lakini pia ni muunge mkono Baba Askofu alivyosema mkurugenzi katoka Lagos yuko sawa, kwa sababu ndio alituwakilisha kwenda Lagos kukagua kiwanda, na ametoka Lagos, ana muda mrefu amekuja hapa kwetu. Kwa hiyo alikuwa yuko sawa. Sasa kwa kifupi kabisa, bidhaa zetu ziko tatu. Tatumia muda mfupi sana, muda mfupi sana. Najua mmechoka watumishi wa Mungu, mpeni dakika zenu zisizozidi 6, kila bidhaa moja dakika 2. Kwenye pre-menopause au kwenye menopause, nikiongea kwa kina mama wanaelewa. Kwa wana changamoto zao wale kina mama. Bidhaa hii inawasaidia kuondoa hizo changamoto. Lakini kizuri zaidi, inafanya ngozi ya mwanamke iwe nzuri kabisa. Inarekebisha cell za ngozi kuanzia layer ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Anakaa vizuri kabisa. Basi kwa kifupi kabisa, kama nilivyosema mkurugenzi, mawasiliano yote yapo, peperushi mmepewa, bidhaa zitakuwepo hapa na pale Loliondo, lakini pia na makao makuu pale Ubungo Plaza mnakaribishwa. Basi kwa kutumia muda mrefu, najua watumishi wa Mungu mmechoka, muda wangu mfupi ni huo. Kama kutakuwa na maswali ya ziada hapo nje, kama kutakuwa kuna maswali baada ya Baba Askofu kuhitimisha, tutakuwepo hapo nje kama kuna maswali kwenye pre-menopause au kwenye menopause. Nikiongea kwa kina mama wanaelewa. Kwa wana changamoto zao wale kina mama. Bidhaa hii inawasaidia kuondoa hizo.
Ndio, ni Far for Life, Far for Life ambayo inatibu magonjwa kuanzia 25.